Mbeya City dhidi ya Simba Sports Club. Wanakoma kumwanya wako nyumbani kumkaribisha Simba Sports Club, bingwa mtetezi na mwakazi kutoka sehemu mbalimbali ya jiji hili la Mbeya wakikutanika hapa. Kumbuka mkoa wa Mbeya una makabila siyopungua 9. Kuna Wanyakyusa hapa, kuna Wasafwa, kuna Wamalila, kuna Wandali, kuna Wanyiha, kuna Wakinga, kuna Wabungu, kuna Wanyamwanga pamoja na Wasangu, na ni moja kati ya makabila ambao wamejitokeza kwa wingi. Na naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Tulia Ackson akiingia ndani ya uwanja wa Sokoine na anawasalimia wote na akiwata timu zote mbili sasa zikiingia uwanjani, wakiwazidi hiyo Mbeya City ambao wenyewe wamepoteza mmoja, na Simba leo wamekuja tofauti kidogo, wakionekana wanataka kufunga magoli mengi, wakiweka watu ambao wana kasi kule mbele. Kwana yes, kwa upande wa Mbeya City kikosi chao Deogratias Bonaventure Munishi akihamia huku na kuanza leo, lakini wengine wote ambao wako ndani ya uwanja ni wale wale ambao wamezoeleka kwenye kikosi cha Mbeya City na Watanzania wote. Kikosi cha Simba kikicheza mfumo leo wa 4-3-3 kutokana na namna ambavyo umeelezwa na meneja Paro Imamu. Yes, Sadio Jonas pamoja na Mzamiru wakicheza katikati, wamekuwa makapteni wa mchezo huu. Mwamuzi ni Rafael Kambi, huyu anatoka Morogoro, ndo atakuwa pale katikati. Mohamed Mkono pamoja na Leonard Mkumbo.
Zaidi Matias Lule, kocha mkuu wa kikosi cha Mbeya City.
Pablo Franco, kocha mkuu wa Simba ambaye mpaka sasa tayari kibindoni ana kombe lake moja. Filimbi ya mwamuzi Rafael Kambi kutoka mkoani Morogoro ikiashiria kwamba tunakwenda kuzianza dakika 45 za kipindi cha kwanza. Mbeya City wakicheza na Simba Sports Club. Zimbwe Junior anaiduma na ndani kule, gol! Anaweka ndani ya nyavu Chris. Nini? Offside. Mwamuzi msaidizi nambari 1 kutoka Tanga. Na ndio ni offside.
Kabisa. Alikuwa katika nafasi ya kuotea wakati anakwenda kucheza kile kichwa, kucheza madhambi kabla ya kucheza ule mpira.
Nafasi ile ya nafasi nzuri sana kwa Juma Liuzio Ndanda.
Wa kikosi cha Mbeya City akiwa na mabao 4 mpaka hivi sasa na akiwa ametengeneza bao moja kwa upande.
Anachezewa ndivyo sivyo Kibu Dennis.
Anapaswa kuwa mtulivu. Alimzuia, anaonekana mkono ule Kamata kabisa.
Kamata tena. Imewekwa ndani ile kwa Shomari Kapombe. Aitumbukiza chini, naona kazi nzuri, namtaka golikipa anakamata tena. Deogratias Bonaventure Munishi.
Namna ambavyo Simba anakuwa anatengeneza mipango. Kibu Dennis moja kati ya washambuliaji ambao wana kasi.
Samson Madeleke anapigwa kubwa kule, anacheza uzuri Aishi Manula. Akutoa nje mpira ule.
Alichokifanya kiungo kati wa Mbeya City Samson Madeleke ni kufunguka. Alifungua msuli na alikuwa kwenye chance. What a save.
Ng'ondia tupokeza ndani kule, gonga kichwa kile Madeleke tena kenda nje.
Radi kwa kuu
Muona
Ahmed Ali.
Klabu ya Simba Ahmed Ali kwa juu pale, baadhi ya viongozi wa Simba, Humphrey yuko pale na yeye pia. Upande wa pili pia mashabiki wa Mbeya City wakipata na company kidogo. Huwa inatokea. Mweka tena Kibu D. Kibu Dennis bado analazimisha kupita nao vile vile kwa kutumia mabavu, anawekwa chini na Mpoki Mwakinyuke. Mwamuzi anasema goal kick. Gari ile Chris Mushimba Morrison. Mwamuzi anamwambia nyanyuka, cheza kabumbu. Ibrahim Selemani.
Kwa pande zote mbili Chris Kope alifanya maamuzi sahihi. Bernard Morrison vitu vingi mguuni. Joash Onyango, namna ambavyo wanakuwa wanatengeneza mashambulizi yao yanaanzia chini kule kwa walinzi wa kati.
Gizwa ndani huko sasa, nafasi ile kwa Mbeya City. Naona magari piga, wanatangulia Mbeya City, goli maridadi analiweka Paul Nonga, baba paroko. Lule amesimama, anawaambia hapa ni nyumbani, hapa hatoki mtu. Paul Nonga, roho ya Jackie Nonga, anawatanguliza wanakoma kumwanya timu ya kizazi kipya Mbeya City wakiwa nyumbani wanatangulia, mashabiki hoi hoi, nderemo na vifijo. Nafasi moja tu ameipata, hiyo hiyo moja akatumia kupata goli moja kwa upande wa Mbeya City. Angefanya nini Aishi Manula? Benchi la Simba ambalo alipo kwenye orodha na wenyewe wakijipoza na maji Ali Salim huku. Ilipigwa pasi ndefu sana kutoka nyuma kule, ikaongezewa kichwa kidogo tu, Enoki alishachelewa, Aishi Manula alishasogea mbele. Mbeya City wanafanya yao.
Alikosa utulivu namna ambavyo anafanya marking Henock Inonga, na alikuwa tayari ameingia kwenye kisanduku kile cha 18. Paul John Nonga, Roya Jackie anachagua sehemu ya kuweka ule mpira wavuni, anawatanguliza Mbeya City. Marking ili
Mpoki Mwakinyuke alichofanya ni kubutua tu. Wanakwenda kurusha Mbeya City. Mashuti yalolenga lango wamefanya hivyo Mbeya City peke yake mara mbili, moja wamepata, moja Aishi Manula amecheza
na la pili limezaa bao la Paul John Nonga.
na Madeleke ndo akaicheza Aishi Manula. Anaambiwa amechelewesha muda. Kadi ya njano kwa Mpoki Mwakinyuke, kachelewesha muda.
John Nonga imekuwa ni hatari zaidi kwa upande wao.
Kanoute kaipiga kwake Mwakinyuke, Kazuri Amadi Waziri na ukosea ule. Kibu Dennis anapambana, nguvu anazo. Sadio Kanoute anaitumbukiza kule kwenye lango la timu ya Mbeya City. Anauwai Bernard Morrison ameukuta. Morrison bado anang'ang'ana nao kwenye boksi. Morrison, Mzamiru Yasin anababatiza mpira kwa Madeleke. Tulia amekwenda kwenye jukwaa kule kabisa la mashabiki wa Mbeya City.
Huyu ni mbunge wa jimbo la Mbeya mjini na naibu spika.
Na Inonga weka ndefu ndani huku. Gonga kichwa kile Mzamiru. Kipa alikuwa ametoka. Kusikia kipa katoka ndio ile Ndosha Ibrahim. Naomba kutumia mpira mirefu sasa kama Mbeya City na wao. Morrison cheza na kamata zuri goalkeeper. Deogratias Bonaventure Munish. Shomari Kapombe. Cheza maridadi sana Richardson Ngondia.
Ana vitu miguuni.
Kuku. Anaitwa daktari kuja kumwangalia Mzamiru Yasin mara baada ya kukutana na munda ile ya Samson Madeleke mkata umeme wa Mbeya City.
Alinua ile
Hakuna namna ambavyo atakosa kadi.
Samson Madeleke, alinua mguu.
Hatujui tu ya rangi gani, lakini
Dangerous player ambaye ameicheza.
na
Hao ndo wale mashabiki wengine ambao wana majukwaa yao
wameamua kutafuta VVIP zao wenyewe.
binafsi yale.
Ile rangi vipi anasema. Morrison kaamua kuipiga mwenyewe moja kwa moja. Alimchungulia. Nilisema amekaa sehemu Kanoute. Haya, yupo chini mchezaji wa Mbeya City pale. Richardson Ngondia yule chini. Tana na goti lile la Kanoute, na
Wakati anakwenda kucheza mpira Sadio Kanoute
Kanoute anasawazisha kwa upande wa kadi.
kati
Kadi ya njano nungu nungu. Shomari Kapombe anaitumbukiza ndefu ndani kule. Imepita bila kupingwa kwa Mugalu. Mugalu anaweka nzuri ile kwa Shomari Kapombe, ilikuwa ndefu kidogo. Amewahi tumbukiza ndefu ndani kule. Amewahi Morrison. Morrison anatumbukiza ndani kule, nafasi jibu.
City, mpira wa cross wa Bernard Morrison, anapiga free header. Kibu Dennis anakwenda juu, anapiga kichwa ambacho kimekosa mwelekeo.
Pambana pambana, Shomari anacheza juu sana. Chris Mushimba Mugalu. Oho! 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 Kadi nyekundu. Kadi nyekundu.
Mapema sana, akitoa tahadhari kubwa sana kwa Mpoki Mwakinyuke, mlinzi wa kushoto wa Mbeya City. Mwalimu Matias Lule tamlazimu sasa kuswitch ile mipango.
Aliondoka ile na mwamuzi akatafsiri kwamba hili ni kosa linalostahili kadi ya njano.
Ilikuwa ni kwenye mpira ya Mpoki Mwakinyuke akipata kadi ya pili ya njano inayotengeneza kadi nyekundu. Bernard Morrison, Mohamed Hussein kaumenya. Lugha pale ni kwamba ameumenya. Tayari ishatoka Mpoki Mwakinyuke, kumradhi. Naam. Filimbi ya mwamuzi Rafael Kambi kutoka Morogoro ikiashiria kwamba dakika 45 za kipindi cha kwanza zimemalizika. John Bocco kiingia uwanjani, nafasi ya Mzamiru Yasin midfield. Nungunungu akiweka ndefu ndani kule, Gonga Morrison, Kibu Dennis, Kibu anajitangulizia mwenyewe kwa kichwa, Kibu anaingiza chini chini kule nini? Mwamuzi anasema ni penalty. Aliingia nao ndani ile akiwa chini Juma Shembuni katika kuserereka kule, akajikuta kaserereka mpaka na mpira, lakini mwamuzi akasema naam, kwa kuserereka huko mikono yako ilihusika kwenye mchezo. Ameweka tuta.
Chris Kope ndiye mwenye jukumu la kwenda kupiga mkwaju penalty.
Mugalu kwenye msimu huu ana assist moja. Mugalu na Dida. Mugalu inagonga mameneja uwanjani, nafasi ile kwa Bocco na Kauzuri anaunyaka goalkeeper Deogratias Munishi. Wanapoteza mkojo penalty Simba hapa ndani ya dakika 3 za mwanzo za kipindi cha pili. Simba wanapata penalty na wanaipoteza.
Tambwe.
Hapo hatujaweka yale 12 ya ligi daraja la kwanza. Yale yako pembeni hayahusiani na huku.
Na huu ndio mkwaju penalty walipoteza, uligonga mwamba,
Logonga mwamba ukamkuta Bocco naye control ya kwanza ikamkatalia. Best touch yake haikuwa nzuri.
kipa akawa sharp kuicheza.
Benchi la Mbeya City badala ya kumshukuru kipa wakabaki na waamuzi. Namwona na Ibrahim Selemani. Ng'ondia kwenda nje. Kibudia anajitangulizia mwenyewe ndani ya box ile. Kibu Dennis kona. Wakati mwamuzi amesema hapana, ile iende kona. Morrison kamfuata kwa kasi kubwa kweli kweli. Pengine alitaka penalty. Kila mtu afanye kazi yake.
Richardson Ng'ondia
Kwa mpira kubadilisha tu uelekeo. Mwamuzi sio rahisi kutoa penalty.
kabisa.
Ungeenda mbele. Mwamuzi akiita matabibu, anaona isiwe tabu. Anambeba yule Inonga, anamwambia bwana sikiliza, tumefungwa sisi, utatibiwa hapa nje. Anaitumbukiza ndani kule kwenye lango la Mbeya City. Goalkeeper anasukuma ile, mwamuzi anasema ikabu mlendelee. Mugalu cheza na Kanuti. Kanuti ule anakwenda nje. Yeye tu kutumbukiza maji sawa sawa ndani kule, piga kubwa ndani kule, anautoa nje. Deogratias Munishi kona. Kiza ndani ya chini chini kule, kwenda nje. Kibu Dennis amevua na kiatu kabisa. Kenny Kunambi kwa kubwa kule. Inonga anajikuta ametoa boko lile. Pononga anaitega. Alitaka kufanyaje? Kwenye lango la timu ya Mbeya City. Gonga kichwa kile Inonga na kwenda juu kabisa ya lango. Sako anagonga kichwa. Mugalu anailazimisha ile Mugalu, natolewa nje mpira kona. Simba amecharuka.
Mipango inakosekana, wanatengeneza mipango. Chris Mugalu kwenda kucheza Richardson Ng'ondia wameweka kambi katika lango la Mbeya City, lakini Tambwe.
Hapo hatujaweka yale 12 ya ligi daraja la kwanza. Yale yako pembeni hayahusiani na huku.
Na huu ndio mkwaju penalty walipoteza, uligonga mwamba,
Logonga mwamba ukamkuta Bocco naye control ya kwanza ikamkatalia. Best touch yake haikuwa nzuri.
kipa akawa sharp kuicheza.
Haya.
Kanute atacheza mwenyewe katikati, ingiza ndani kule, Boko cheza, bado nafasi nyingine, cheza tena, golikipa namba mara ya pili, bado amenawa mtu ile, ndio iliingizwa nzuri sana ile na Morrison. Boko akapiga akacheza Dida, Inonga akapiga Dida akacheza tena, lakini alipoenda sasa Boko kucheza ya pili au kwa mpira tena.
Save nzuri sana ya Deogratias Munishi. Alikosa makini wakati mlinda mlango ana save ule mpira, mchezaji wa Simba kwenda kumalizia.
Deogratias Bonaventure Munishi, Lule anatoa maelekezo kwa anatabasamu. Hii inasaidia pia. Deogratias Bonaventure Munishi, Lule anatoa maelekezo kwa anatabasamu. Hii inasaidia pia. Gonga kichwa ile Dulas. Mugalu tiktaka ile Sako kazuri, golikipa anakamata.
Alitengeneza Chris Mugalu. Kosa utulivu Sako. Alikuwa kwenye nafasi nzuri onside. Mpira wa kujaa vizuri ule.
Pononga Dosha Kanute akisaisha makosa yake. Morrison akaweka kwenye njia kwa Rafael John Boko, anakataa ile. Hamadi Waziri Kuku ana
Pablo anaendelea kutoa maelekezo. Bebwa na Machela Amadi Waziri.
Jimson Mwanuke, nafasi ya Shomari Kapombe upande wa kulia kule. Hassan Dilunga akiingia, Shomari Kapombe akaenda kwenye bench, nafasi ya Inonga. Wameamua kupunguza mabeki kwa sababu washambuliwi sana.
Na
Sasa ukisikia kujiwekea mabomu ndio hiyo.
hii ni mipango ya mwalimu. Ukiangalia wamekuwa washambuliwi sana, wao ndio wanapaswa kushambulia.
Anajisachi, kuna mtu anaitwa apewe kadi. Kadi ya njano kwa kocha wa Simba. Lakini sababu alikuwa anafanya wao Simba, sijui analalamika nini. Shaka uwezo wake. Tumbukiza moja kwa moja na cheza golikipa anatoa nje Aishi Manula. Ilikuwa akipiga ngondi lazima apige moja kwa moja sababu anatumia oto.
Moja kati ya wapigaji wazuri kabisa, moja kati ya free kick nzuri
Unajua kuwa unapiga mashuti kama unatumia mguu wa kushoto, ukipiga shuti, yani unaweza kupiga mashuti inaitwa guu. Aishi Manula bado mpira unazagazaga kule. Tumbukizwa chini chini kule. Nafasi ile kwa Boko. Morrison cheza golikipa anakwenda nje, ni kona. Mbeya City jioni jioni wanaweza kujikuta mambo yanabadilika hapa kwao. Alijinyosha ile Morrison, lakini kwa leo jukwaa la Mbeya City lenye rangi ya zambarau na rangi mchanganyiko zilizoongezeka burudani.
na zipo mchanganyiko kabisa. Na ukiangalia wakati unazidi kusogea na bado mali ni ya Mbeya City, ambao shabiki wa Simba
Upande wa pili huku wanatamani kiwe kipindi cha kwanza, kwamba baadaye warudi cha pili.
hali tete, hali tete.
Oho, hawa sasa wameingia sasa hivi, pengine walikuwa wanafuatilia kwenye televisheni nje ya uwanja, wameona hata haiwezi kuisha hivi hivi, hatujaenda ndani. Kisukusuku cha mbavu kwa mujibu wa marejeo ya picha. Metumbukizwa ndefu ndani kule na mwili wanasawazisha Simba nini? Meddie Kagere, offside, offside. Mwamuzi msaidizi nambari 2 anakataa. Wachezaji wote walitaka kwenda kumvaa mwamuzi. Jimson Mwanuke alitumbukiza ndani kule, na walikuwa wenyewe wachezaji watano wa Simba.
Clear walikuwa wenyewe. Hao ni mashabiki wa Mbeya City ambao wanachinja.
Morrison tumbukiza ndani kule, nafasi ile bado inazagazaga, wanaondosha Mbeya City. Kaamua kucheza kipa na mbele, weka mpira mrefu ule, kaumia tena Dida.
Hii shughuli.
Wenzake anamwambia nyanyuka, utapata kadi. Mwamuzi alikuwa ameshaenda kwa staili ambayo kama ya kimkwara mkwara hivi.
Na ukiangalia kipato kile mpira kona ambao alifanya saving, aliondosha mpira Richardson Ng'ondia,
Amepambana kweli leo.
amepambana akicheza Nafasi ya ulinzi wa kushoto akitoka winga wa kushoto.
Japo mpaka sasa Deogratias Munishi kwa upande wangu huenda akawa amefanya vizuri zaidi kuliko mwingine. Wanaondosha Mbeya City. Amadi Waziri kapambana kwa Sako. Hey, Dida ndio kwanza atasubiria picha.
Alizia ile mipira ambayo wamekuwa wameondosha walinzi wa Mbeya City. Sako mpira ukujaa. Oh.
Naam. Dakika 90 zimemalizika uwanja wa Sokoine hapa Mbeya. Lule akisema nimewachinja. Mbeya City wakipata alama tatu mbele ya mnyama Simba. Simba wanapoteza mchezo wao wa kwanza wa ligi kuu msimu huu. Makabumbu likimalizika hapa, nikikuacha na kauli ya mwalimu Matias Lule akisema tutachafua watu. Mbeya City 1 Simba 0.